Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Juma Lokole ameamua sasa kutaka na yeye afanye mawili matatu ili kuweza kumkera Harmonize.
Da, pamoto Insta hiyo.
Jana bwana Juma Lokole anasemaje? Nishawahi kuambia Harmonize hana mtoto. Mkaniona mimi muongo, ni wakubwa tu ndo tunaelewa.
Ya mambo.
Umbea unaanza kutafuna mdogo mdogo.
Kwamba unajua hata mwanamke mwenyewe alijua aliongeaga nani Sala mwenyewe alizipitishaga kwamba vile vipimo mara ya kwanza kabisa kipindi Harmonize ameonekana kuwa ana mtoto. Huyu hapo mwanamke aweza kuvujisha zile majibu na ikaonekana yule mtoto sio wa kwake, na watu wengine point ukabidi kuitetea kwamba Harmonize yule mtoto ni wa kwake na nini ni wa kwake, aliamua kudanganywa ili atulie, alinde ndoa yake.
Majibu ya Ila Sara alidanganywa majibu. Alinde ndoa yake.
Kwa hiyo tulikuwa tumeishia hapo kwamba mtoto ni wa nani? Ni wa Harmonize. Lakini huenda watu wengine wanaanza kusema wanakuja na vitu vipya. Huenda ni kweli anaweza kawa hana mtoto mwamba. Kwa sababu Sallam SK, huenda kina Sallam SK wanakuambia hivyo, na mwanamke ambaye ameshinda ambaye ni Sara naye alisema hivyo, akina Juma Lokole.
Huenda. Juma Lokole.
Kwa kidogo unajua kitu wakianza kuwa na mashaka nacho, basi na nyie na wale mlikuwa mnaamini kwamba huyu mtoto ni wa mshikaji, haitakiwi muendelee kuamini hivyo kwa asilimia zote, ila mbakize asilimia kama 80, zile 20 zile za wasiwasi za kulingana na watu wanaoyasema.
Unaona sasa nanili bwana Juma Lokole jana akaweka wimbo anasema waulize wamesikia wapi, panya kula bata wapi?
Hatari sana.
Naulize waulize wamesikia wapi, kibogoyo akang'ata. Sasa Juma Lokole bwana, kitu ambacho amekifanya ni kwamba amemposti Sara. Ila Juma Lokole kwa mara ya kwanza
Sala wa Harmonize. Wa Harmonize.
toka hivi, maana yake ni toka au alishawahi kuposti,
Toka nice kipindi kile yuko pale Wasafi alikuwa anamposti.
alikuwa anaposti, lakini kwa sasa hivi
Baada ya kuwa amejikataa na yeye akajikataa.
kamkataa pia Sara.
Kwa sasa hivi ameweza kumposti.
Sasa amemposti Sara hapa, alafu nakuja kuandika kwamba mke kama mke, lakini sio mkemia mkuu. Anasema mtoto nyororo kabisa.
Da. Kwa sasa hivi haya mahaba alikuwa anapewa kina.
Maanake anaanza kumpenda mtu yoyote, yaani mtu yoyote ukiwa kinyume na Konde Boy.
Kwa manake kwa nini anachokitaka ni nini? Kwa manake anaanza kumsupport.
Sasa unajua huyu mwanamke kipindi moja aliweza kusema kwamba hivi uwe Harmonize na kukumbusha kuwa ni mtu wa kutoa shukrani kwa watu waliokusaidia.
Kwa watu waliokusaidia. Kwa manake ulikotoka na mimi tumekuja kukutana, utakuwa utoe appreciate kwamba ise nashukuru sana tulikuwa tumefanya mambo mawili matatu hivi Sara tumeachana fresh. Kwa Sara anasema kwamba hajutii kuwa na nani kuachana na Harmonize, lakini anachojutia ni muda wake aliotumia akiwa na Harmonize, afu mwisho wa siku Harmonize akaja wakaachana. Yaani ule muda wake aliopoteza akiwa na mshikaji ndo anaujutia, lakini kujutia kwamba nimeachana na mshikaji hajutii kabisa.
Hajuti. Sasa huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo huenda huo muda angekuwa na mwanaume mwingine eti.
Yeah, maana yake ndio hivyo kwamba yaani muda nimepoteza mwaka mzima miaka miwili nipo na mshikaji, afu kumbe mtu mwenyewe alikuwa hana hata malengo na mimi, bora ningekuwa na mtu fulani, mbona tungekuwa tumeshafikia hatua nyingine kubwa zaidi. Kwa maana yake anaumia tu muda wake kupoteza, lakini sio kuachana na mshikaji.
Huyu hapa akisema kwamba kweli nimeamini Harmonize ndo habari ya mjini. Yaani mmechanganyikiwa vibaya. Konde Gang karusha picha moja tu. Huku hali kwamba hali ni tete maskini da. Anasema kwamba sasa sijui itakuwaje. Konde ndo kiboko. Mnahara kweli kweli. Leo mnasema kwamba leo mtasema mmepewa usembe usingizini.
Usembe ndo nini?
Eti mmepewa kwamba leo mtasema mmepewa usembe.
Usembe. Usingizini.
Usembe sijui anamaanisha nini usembe usingizini. Anasema Harmonize woyo.
Tano tena.
Sasa kwamba ama kweli mnateseka.
Wanakuwa wakina Juma walikuwa wanaanza kugeuka geuka na zunguka zunguka kila kona kwa sababu ya Harmonize.
Eti na PCB na haha. Unajua Harmonize anajipatia sifa kwa sababu gani? Anasema eti Harmonize yeye ni jeshi la mtu mmoja.
La mtu mmoja, afu huko ukiangalia mpo wengi. Yani yeye tu atuone akina Jembe ni Jembe, atuone akina nani, akina Ibra nani, yani anacheza nayo yeye kama yeye. Yani wakina Sallam SK tuliona, wakina Babu Tale tuliona, lakini yeye anacheza peke yake. Na anataka ahakikishe mambo yanakaa sawa.
Hivi akina hata Jembe ni Jembe wao Wako pembeni.
Wako nje kabisa ya mstari. Yaani wamtule ataona kijana anaweza huyu. Jeshi kama anaweza kutoka kwenye kamba uwanja wa Taifa, watu wanamwangalia karibu 50,000, na watu wengine uwanjani pale, jeshi akashuka na kamba. Huyu anaweza kuhimili kitu chochote. Kwa kinachomkabili anaweza akasolve akapita nacho. Ni hatari.
Huyo mwingine anasema kwamba da, ama kweli mnateseka sana. Kasa kwamba mnateseka, hebu kunyweni dozi ya corona. Kweli Makonde ni mganga wako kiboko. Kwamba kweli anasema kwamba kweli Makonde mganga wako kiboko. Kasa kwamba mara pap Sara anaolewa na Juma Lokole. Da!
Dunia inasimama kwanza.
Eti mara pap Sara anaolewa na Juma Lokole. Huyu hapa anasema kwamba mganga wa Harmonize ni kiboko.
Hapo
Kwani Harmonize au ganga nini?
Sasa wasanii hawa waaminiki hawa ndugu yangu. Kuta
Mganga kama sasa hivi tena yuko na kwenye mabifu bifu hivi.
yaani hapo lazima mambo ya waganga ni machale nini mganga nini au kawaida kabisa yani.
Akizubana potezwa.
Sisi wa Makonde chale usishangae tatu na kipi. Kwa maana kwa machale ni kawaida sana. Kwa hiyo kijana ukiona anafanya matukio kama yale ujue ameagwa yule. Ameagwa kabisa, akamwambia kijana nenda kufanya kazi sasa. Unajua kuagwa huko vizuri.
Mambo uko vizuri.
Kama Yankila akwambia mimi nimeagwa mpaka na Sato. Yaani nimetokea Mwanza nimeagwa mpaka na Sato. Kwa hiyo sishangai, yani yeye akwambia ni alifanyiwa matambiko mpaka na samaki, akamwambia kijana nenda sasa da kufanya katafute pesa. Kwa hiyo Harmonize pia ameagwa.
Wewe kipindi kuja kuliaga?
Mimi sijaagwa ndugu yangu, niliaga tu kama mimi naona mpia mjini. Kwa hiyo sasa mimi naenda mjini bana. Kwa hiyo masuala ya kuagwa ya wazee hao waga ni watu ambao wako kwenye soko kubwa industry ya muziki nini vitu movie, ndio lazima uage kwenu kama sasa wazee nifanyeni hivi. Kwa hiyo ukiona Harmonize anafanya matukio kama yale anapambana na WCB, unajua kaagwa yule.
Mwingine akaja akasema kwamba nyie kuku kweli yani. Konde Boy kawakomesha mwaka huu. Mtaposti hadi wowowo ya nguruwe. Kwa sababu kwamba mtaendelea kutafuta kiki tu, eti Mama Sara kwamba eti Mama Sara atoke na Rayvanny. Yani bila Konde Gang hamwambulii kitu.
Tena Mama Sara tena.
Eti yani mama kwamba eti Mama Sara atoke na Rayvanny. Mama Sara gani?
Mama Sara tena. Au Sara huyu ambaye au mama yake na jamani mbona pale sana jamani.
Au Sara huyo huyo au mama yake Sara.
Watu wana mambo. Ni kwamba Mama Sara tena atoke na Rayvanny. Kwa Rayvanny sisi ndio ameshakuwa mzee wa kuchomekea warembo.
Sasa kwamba bora kukaa kimya. Mkiposti hivi ndio Harmonize anaona anawasumbua vichwa kabisa. Maana anaona sasa hivi wote mnaongelea yeye tu.
Mshikaji na useme Harmonize anajua kujibrand, anajua kuteka, yani kuteka masikio ya watu wamfuatilie. Yaani hizo mbinu atakuwa ametoka nazo WCB. Kwa ndio maana yani Harmonize anafanya tukio na kwa anaongelewa. Anafanya hiki kinaongelewa na Wasafi pia akifanya kitu fulani kinaongelewa of course. Lakini Harmonize naona sasa hivi kwa muda kwa kipindi hiki kaiteka sana sasa hivi, kaiteka Insta nini kila sehemu. Ni moto.
Bwana, weka comment yako hapa chini, sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.